Naitwa Sambula John Sambula, ni mkaaji wa hapa Amani. Maoni yangu, hii ligi kwanza, ninaweza nikasema ina mvuto wa kuridhisha, na hii ligi ni moja ya njia ya kuwajenga hawa vijana wetu na kuweza labda wakati mwingine kutupa kampani kuwa na timu ya ushindani zaidi. Ukiangalia michezo jinsi wanavyochezesha wanakwenda vizuri, japo rapsha za hapa na pale huwa hazikosekani. Tunahitaji huyu kijana wetu Makamba ajitahidi, endapo tutakapomaliza msimu huu, kama kutakuwepo na msimu mwingine, ajaribu kujitahidi kwa dhati, kwa sababu nikiangalia sasa hivi kuna baadhi ya kata zingine hazikushirikishwa, mojawapo ni Mwakitolyo. Ukiangalia Solwa tuna timu moja, tungekuwa na timu mbili tatu, tungekuwa na ushindani zaidi. Mimi maoni yangu hayako mbali sana na mawazo yake.
Pengine kwa namna ulivyofuatilia ligi, vijana unawaonaje ushiriki wao? Na, mm,
Vijana ushiriki wao ni mzuri, isipokuwa kuna baadhi ya timu zingine hawajajengwa vizuri katika upande wa mazoezi. Katika maoni yangu, ningeomba endapo kama kutakuwa na uandaaji tena wa mashindano mengine, washirikishwe vizuri, waingie kwenye mazoezi vizuri, ili tuweze kuwa na timu, hata kama tutahitaji timu ya kata au timu ya tarafa hii, tuwe na timu kali zaidi, sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa mazoezi. Huwezi kuingia kiwanjani hujafanya mazoezi, na maana hakuna chochote utakachokwenda kufanya. Kujaa kwa watu sasa hivi, ukiangalia mchezo wa mpira duniani unapendwa na watu wote wa rika zote. Hii hata kama ingekuwa bure, kama watu wasingekuwa na mawazo ya kwenda kutizama mpira au kutokuingiwa na upande wa uchezaji wa mpira, wasingejaa. Watu nafikiri wanakwenda pale kwa ajili huu mchezo wa mpira unapendwa na watu wote.
Nini sasa cha kumwambia mwandaaji wa ligi hii afanye nini katika siku zingine zijazo?
Mimi napenda kumwomba kama atakuwa na nafasi ya uandaaji mwingine wa mchezo huu, ajaribu kuongeza idadi ya timu, kwa sababu ukiangalia timu ya kata ya Salawe nani, ukiangalia kata ya Salawe, kata ya Mwakitolyo, Solwa, zote zimo ndani ya jimbo hili la Nenga. Kama kutakuwepo na utaratibu wa kuweza kuongeza timu zaidi, tutapata wachezaji walio wazuri zaidi ambao watakaojenga timu imara itakayoleta ushindani, hata kama tungekuwa na mashindano ya kiwilaya. Vijana ninapenda kuwaambia au kuwaasa wafanye mazoezi kwa nguvu na bidii ili tuweze kupata wachezaji walio wazuri zaidi, kwa sababu huu ni mwanzo. Saa ingine mtu akijiendeleza, unaweza ukakuta labda anachezea hata timu za wilaya mpaka kwenda timu za ligi kuu. Kwa hiyo mazoezi ndio yanatakiwa.
Kwa jina naitwa Faustini Makinyina, mkaaji wa Sarawe Songabele. Maoni kwenye timu hii, kwenye ligi hii, kwanza namshukuru sana vijana wetu Makamba kubuni mbinu kama hii ya kuleta ligi, kutafuta wachezaji bora kwenye timu zetu hizi. Inaona tu aongeze nguvu tu, vijana wetu wawe na mazoezi mazuri ya kuweza kufaulu. Vijana cha kuwaambia ni wajitahidi tu kwenye mazoezi, yani wafanye mazoezi kwa juhudi, kwa nguvu zote, kusudi kazi yao iwe bora.
Maoni
Kwa jina najulikana ni John Sesawanga Magesa, ni mwenyeji wa Salawe hii
Ndio.
kitongoji cha Bugede B. Maoni yangu upande wa ligi hii yuko vizuri sana, kwa mtazamo wangu yuko vizuri sana, na pia nazidi kuomba tu aendeleze huo mfumo kusudi angalau kuwepo na mikusanyiko ya timu mbalimbali kulingana na hii kata, ili mradi angalau waweze kujenga angalau hata ikiwezekana hata inaweza ikapatikana hata timu ya wilaya kupitia hii ligi.
Ndio.
Vile vile kwa maoni yangu
Ndio.
michezo ni mingi, naomba huyu kijana Ajitahidi kubezi na upande wa riadha,
Ndio. Ndio.
kwa sababu riadha ni moja hapa ambayo inaweza kumjenga kijana kiafya.
Ndio.
Ningeomba awe na maandalizi vile vile ambayo atajumuisha vijana wa kike, wa kiume na hata watu wazima walio na uwezo wa kukimbia. Riadha, unajua riadha inajenga sana inajenga kwa ujumla inajenga mifupa, inajenga kiafya.
Ndio. Ndio.
Unaona? Ningeshauri sana hilo alichukue, alifanyie kazi. Michezo kama michezo,
Ndio.
kwanza inampa afya njema kijana. Vile vile akibezi sana upande wa michezo, ina maana atakuwa amejiepusha na magurupu,
Ndio. Ndio.
Atakuwa amejiepusha na magurupu ambayo yangeweza kumpelekea hata kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwa maana muda wote atauchukua kwa ajili ya michezo.
Ndio.
Mimi naitwa Henga Kurwa, ni mwenyekiti mstaafu kijiji cha Songambele. Kuhusiana, bila shaka tuko kwenye swala la ligi ambayo inaendelea hapa kijijini kwetu. Mimi maoni yangu ni kwamba hii ligi ni ambayo ni nzuri, vijana wapo wamejitokeza kwa wingi, lakini changamoto sasa vijana huwa wanakomea njiani na wanaharibu vipaji, na kuna vijana ambao wenye vipaji ambao ni vizuri, lakini kama kuna mtu ambaye anaweza akachukua kwamba na akawa chachu kwao kwa vijana namna ya kuwatengeneza hapa, tunainua vipaji vya vijana ambao ni wengi. Tuna vijana ambao ni wengi wenye vipaji vyao, lakini sasa mtu wa kuwasupport ndio hamna. Lakini kama mtu atapatikana ambao mwenye kuweza kuwasupport vijana, naona watafanya vizuri na wataweza wakachukua kwenye timu ambazo ni kubwa zaidi na wakafanya vizuri zaidi.
Na kwa sasa hivi Makamba Lameck ni mmoja ya kijana ambaye anaunda timu ambayo itawaendeleza vijana. Una neno lipi kwake, lakini pia unawaambia nini vijana ambao wanashiriki kwenye hii ligi?
Neno la Lameck ambayo ni Makamba Lameck, cha kumwambia kwamba naomba vijana washike mkono na kuwashika mkono, na vijana kwa wengi naomba wajitokeze na wawe na bidii ya kupenda mchezo. Na maana watakapopenda michezo na vipaji vyao watavionyesha kwa ufasaha zaidi. Hizi timu ni ushindani. Katika ushindani wa timu huwa kuna kubaliana matokeo ambayo yametokea. Kama timu ambayo itakubalika, ina maana kama makocha wanatakiwa wapange vizuri na kuwapanga vizuri, kila mtu amanage kwenye timu yake ambayo atapata matokeo ambayo yako sahihi. Na maana kila katika mtu kama matokeo asiyekubali kushindwa si ushindani, takiwa mtu mmoja akubaliane, lakini vijana waandaliwe ambao ni kwenye michezo ambayo kuna michezo ambayo itakuja hapo baadaye. Yaani cha kufanya, yani aendelee kuunda vipaji vya vijana ambao vijana ambao wataenda na watashiriki kiwilaya, kimkoa, lakini kimataifa watawaona ambao vijana ambao watang'aa zaidi. Tunashukuru sana kwa kutuletea mashindano yale, yani nimekuwa chachu kwetu kwa wanakijiji wa Songambele.
Pengine nataka kujua sababu kubwa ambayo inapelekea wananchi kujaa ni kwamba kwa sababu ya ligi ya bure ama ni kwa sababu tu watu wana ligi hii na mvuto?
Ligi hii ina mvuto vile vile, lakini watu wananchi wa hapa au kwa kata ya Salawe kwa ujumla, watu wanapenda michezo. Na michezo ina maana watu waandaaji wa michezo kama hii walikuwa hawapo. Na maana kwa sasa kwa kuwa wamejitokeza, na maana tunawaomba waendelee kila miaka na wasichoke kuandaa hii michezo.
Kijana.
Tutamuunga mkono kwa 100%, atakapotaka ushauri tutamshauri, pale panapoleta changamoto tutatatua, tutaendelea kushirikiana naye.
Kwa majina naitwa Robert Deusi, ni mkazi wa kijiji cha hapa Songambele. Sisi ndio wazee wa hiki kijiji. Lakini basi cha kwanza, mwandaji wa haya mashindano tunampongeza kwa kile alichokifanya. Tunajua wazi kwamba michezo ni kuibua vipaji vya vijana, lakini pia mchezo ni ajira kwa namna nyingine. Kweli hata sisi wakazi wa hiki kijiji tumefurahishwa na hiki kitendo. Kwanza ni burudani, inatufanya kwenda kuona vijana wanavyocheza na katika hali kadhalika ya kuimarisha viungo vya miili. Lakini pia kingine, michezo kama hii tunaona ni kwamba ni utamaduni mzuri, hasa katika maeneo yetu. Tumezoea michezo mingi inakuja hapa, lakini mnakuwa na gharama ya kulipia. Lakini bwana yeye ametoa ofa ya bure kiasi cha kwamba basi hata kama hupendi inabidi upende, kwa sababu Una pa kwenda kutembelea, naenda pale kama kwenda kutembelea, lakini mojawapo kuna faida za kujifunza na kuziona. Kwa hiyo mimi tunampongeza na tunazidi kuomba kwa hawa vijana ambao wanaendelea kucheza, basi waendelee na wengine wajitokeze kwa ajili hii. Na hizi timu ya hawa vijana wasiwaache hivi hivi, wale vijana wazuri wawachukue, ikiwezekana basi waunde timu yao kama vijana, na hii timu basi tutambulishe kutoka huku chini. Najua wachezaji wengi wameanzia ngazi ya vijiji, wameenda mpaka leo wengine tunaona wako kimataifa, lakini basi ni hatua ya kwanza kama walivyoanza. Kwa mimi maoni yangu, naendelea kumpongeza huyu bwana na tunaendelea kumwomba basi asiishie tu hapa, haya mashindano yaendelee na hawa vijana basi awaendeleze, tuunde timu ikiwezekana basi tuite Makamba Cup, kwa sababu itakuwa basi inamtambulisha zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Deogratias Shiguma, ni mwenyeji na ni mkazi wa kijiji hiki. Kwenye ligi hii mimi ninavyoona ni jambo la busara amelioleta huyu kijana. Kwanza amechangamsha wa jamii na kuwakutanisha jamii kwa ajili ya burudani, japo ni ya jioni, lakini watu wanajaa. Zamani tulikuwa tuna hivyo hivyo, tulikuwa tunacheza. Mimi kama ni mchezaji wa zamani kwenye miaka ya 70 kuja 80, tulikuwa tuna shiriki tu, labda mnaweza mkapigania kikombe, lakini sasa hivi mpira umekuwa ni biashara, ni ajira. Ndio maana sasa watu wanajaa pale na wanaipenda mpira kuliko ni ngoma, sababu ngoma zinakuwa ni za wachache na mpira unakuwa ni wa wengi, kwa pamoja na kwamba hauna ada ya kiingilio. Ndio maana kila siku watu wanajaa hapo.
Pengine sasa una nini cha kumwambia hasa mwandaaji huyu Makamba Lameck aendelee kufanya nini katika miaka ama siku zijazo?
Mimi nashukuru kwanza ameleta akili nyingine ambayo imechangamsha watu. Kwa miaka inayokuja tuseme kwamba atakachokuwa na anawaandaa mapema kuliko kuwashutukiza. Unajua, unaposhutukizwa inakuwa ni jambo sio zuri, lakini ukiliandaa mapema inakuwa ni bora zaidi, watu watachangamana na kupata burudani nzuri zaidi. Kitu kingine ambacho namshauri au kamati iliyokuwa imepanga, kama imepanga vizuri itakuwa jambo la busara, sababu unatakiwa uangalie timu gani dhaifu na timu gani sio dhaifu, juu zipange tofauti tofauti. Sio kwamba timu ambazo ni dhaifu ukapanga peke yake na timu ambayo ni nzuri ukaipanga peke yake, matokeo yake unakuja pia unakosa nguvu. Lakini kama unachambua pole pole, jambo itakuwa la busara zaidi na kuleta motisha. Na tunapenda iwe kama atakuwa na uwezo afanye kila mwaka, itakuwa kama vile jambo la busara kutanisha vijana.
Mpaka sasa kuna vijana ambao wameshawachukua zaidi ya 20 ambao ni moja ya vijana ambao watatengeneza timu moja itakayoshiriki mashindano ya wilaya na kuendelea. Pengine una neno lipi hapa hasa kwa vijana hawa ambao wamechukuliwa na wanaoendelea kushiriki kwenye ligi hii?
Vijana wajue kwamba sasa hivi mpira ni ajira, sio burudani kama zamani. Sisi kipindi kile tulikuwa tunacheza mpira kwa ajili ya burudani, kama mcheza ngoma anacheza ngoma kwa ajili ya kupata wanawake. Leo hii mpira umeshakuwa ni ajira. Akianzia hapa, kesho na kesho kutwa tutamsikia labda yuko Singida, yuko Azam, yuko Simba, yuko Yanga, unaona. Kwa hiyo wao wakazane tu waweze kupata ajira. Ajira sasa hivi ni ngumu, lakini mpira ni mwili wako, mawazo yako, juhudi yako itakufanya upate kibarua kizuri. Ndio ili vijana wapate kwanza, wapate motisha au hamasa ya kujua kwamba kumbe nikifanya hivi itakuwa hivi. Sawa na mkulima. Mkulima kama analima anapata mavuno, anauza, basi mwaka ujao atajitahidi tena. Na wao hawa kama wataendelea kukaa na shughuli hii, wao wenyewe tu watajiajiri kuliko ni kuajiriwa. Mashindano haya zamani kulikuwa na mashindano ambayo yalikuwa sio mazuri, yalikuwepo, lakini mwisho ilikuwa ni vurugu. Lakini nafurahia huu mchezo wa sasa hivi au mashindano haya, sijasikia vurugu ya aina yoyote ile.
Kwa jina naitwa Masa Ezekieli. Mimi vijana na wasihi tu wenyewe waendelee tu kufanya mazoezi, Ili wapatie pakuwa sio kuwa wanakaa mitaani na kuwa wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Lakini kama wameenda kwenye michezo hapo, wakati mwingine anaweza akacheza, anaweza akachukuliwa hata kuendelea sehemu zingine. Mwandaliaji wa hiyo ligi, mimi namtakia tu aendelee tu kuwa anawafanyia hivyo vijana ili wapate pakuwa na wanashiriki michezo. Pia namtakia tu mafanikio mema katika maisha yake. Kinachofanya watu wajae, naona ni ile hamasa alafu na ile bure ndio inayochangia sana sana. Maana watu kama ingekuwa ni kutoa hela, wengine wangekuwa labda wanakosa hela, kwa hiyo hawataingia. Lakini sasa kwa vile hii ni ya ofa, ni bure, kwa hiyo watu ndio wanakuwa wengi zaidi.
Namna hiyo.
Aendelee tu kufanya kila mwaka hivyo, wanawapatia tu vitu vya kupotezea muda hivyo hivyo, wanacheza hapo, pata mazoezi hapo, wanajifunza na mambo mengi. Yaani mchezo wakati mwingine vijana inawasaidia kwanza kupata mazoezi, mwili inakaa na ukakamavu na kuepuka hayo magenge kama tunavyosema, wanavyokuwa hapo wanajishughulisha shughulisha katika hayo mazoezi, wanakuwa hawana muda ule wa kutafakari kufanya mambo mabaya.
Mimi ni Seki na mkazi wa Salawe, Shinyanga. Hii ligi inafurahisha na ina shamra shamra nzuri kwa vijana, inachagua kipaji cha vijana, tunafurahi.
Na pengine unawaambia nini vijana ambao wanashiriki kwenye hii ligi?
Wapige mazoezi, wapige mazoezi, maana wazee sasa hivi kipaji, sasa hivi mpira ni ajira.
Na nini la kumwambia mwandaaji wa mashindano haya ambaye ni Makamba Lameck?
Namwambia tunashukuru sana kutuletea mashindano haya kwa hapa Shinyanga. Tunafurahi na tunataka tena kama ikiendelea iendelee tena zaidi. Kwa kweli hii ligi inajaza watu kwa sababu ina kivutio cha watu wengi, kumbe wanasoka tuko wengi, ndio maana tunaona watu ni wengi.
Kwa jina naitwa Eunice Ngalili, ni mkazi wa hapa Songa Mbele. Nashukuru kuona vijana wanapambana sana, pia napenda hiyo michezo. Upande mwingine leo napenda wa vijana hapa Salawe wapate matokeo mazuri sana. Nitafurahi sana ikiwa kama hivyo. Naiombea hii ligi iendelee kuwa vizuri sana.
Na pengine sasa una nini la kumwambia mwandaaji wa ligi katika hatua nyingine inayofuata?
Naomba aipambanie sana ligi iendelee kuwa vizuri, hata kama hii ligi ikija kuisha kwa baadaye tena aje afanye hamasa nyingine tena.